Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, baraza kuu la chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema limebariki uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho wa kuwafukuza wabunge wake 19 kwa tuhuma za kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum bila baraka za chama chao. Lakini wabunge walioenguliwa wamesema nini?
Kwa ufupi ni kwamba kilichoendelea pale sio upigaji kura, wapiga kura kuwa huru. Mimi ni Chadema, taendelea kuwa Chadema vizuri tu, lakini kilichofanyika pale, my friend, uhuni wa kiwango cha hatari.
Muswada wa kulinda uhuru wa utoaji mimba kwa taifa zima nchini Marekani umepingwa katika baraza la Senate, huku makamu wa rais wa taifa hilo akielezea kusikitishwa na hatua iliyofikiwa.
Sadly, the Senate failed to stand in defense of a woman's right to make decisions about her own body.
Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia ziara ya rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini Uganda na mchangamano wa kibiashara ndani ya Afrika Mashariki. Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Roncliffe Odit.
Shukran sana Regina. Maseneta wa chama cha Republican nchini Marekani wamezuia mswada ambao ungelinda upatikanaji wa utoaji mimba kote nchini. Wana Democratic walikuwa wamejaribu kuwasilisha mswada huo kabla ya uamuzi wa mahakama ya juu ambao unatarajiwa kubatilisha haki iliyoanzishwa kwa muda mrefu ya kutoa mimba. Lakini wabunge wote wa Republican 50 na mmoja wa Democratic walipiga kura ya kutopitisha pendekezo hilo. Vyama vikuu vya upinzani nchini Guinea vimekataa pendekezo la serikali kuu ya kijeshi la kutawala kwa zaidi ya miaka 3 kabla ya kurejesha utawala wa kidemokrasia. Mkuu wa utawala wa kijeshi Kanali Mamady Doumbouya alisema itachukua miezi 39 kwa nchi hiyo ya Afrika Magharibi kurejea kwenye utawala wa kiraia. Mwandishi wetu wa Afrika Magharibi Nomsa Maseko ametuma ripoti hii kutoka mji mkuu wa Ghana, Accra.
Vyama vitatu vikuu vya upinzani nchini Guinea na washirika wao wamekataa pendekezo la utawala wa kijeshi na kuwataka viongozi wa muda wa nchi hiyo kutetea taasisi za kidemokrasia. Wamesema Baraza la Taifa la Mpito ambalo liliundwa kufanya kazi ya ubunge hadi uchaguzi ufanyike halijatoa sababu za wazi za kucheleweshwa kwa mapendekezo hayo. Upinzani pia umetoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo na pande zote husika ikiwemo mashirika ya kiraia. Jeshi limekuwa madarakani tangu Septemba mwaka jana kufuatia mapinduzi. Mapinduzi ya kijeshi nchini Mali, Burkina Faso na Guinea yameziweka nchi za Afrika Magharibi katika mzozo na viongozi wa jumuiya ya kikanda ambao wamekuwa wakifanya kazi kuhakikisha mamlaka yanarudi mikononi mwa raia.
Ni Sam Batenzi na ripoti hiyo ya Nomsa Maseko. Chama kikuu cha upinzani nchini Sri Lanka kimesema hakitajiunga na serikali ya muungano inayopendekezwa mpaka pale Rais Gotabaya Rajapaksa atakapojiuzulu. Rais Rajapaksa ametoa mapendekezo kadhaa ya maafikiano kufuatia maandamano dhidi ya serikali, lakini anasema anahitaji kusalia madarakani ili kuzuia machafuko. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema amechukizwa na mauaji ya mwanahabari mkongwe wa Al Jazeera Shireen Abu Akleh. Abu Akleh aliuawa kwa kupigwa risasi siku ya Jumatano alipokuwa akifuatilia uvamizi wa jeshi la Israel katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Roncliffe Odit. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kupokea matangazo haya kupitia kwa washirika wetu Radio 1 mjini Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma, Kenya na Radio Muungano Beni kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania limebariki uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho wa kuwafukuza wanachama wake 19 kwa tuhuma za kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum bila baraka za chama hicho. Uamuzi huo umefikiwa usiku wa manane katika ukumbi uliokuwa ukifanyika mkutano wa baraza kuu jijini Dar es Salaam, na ambapo mhariri wa Amka na BBC Florian Kaijage amefuatilia suala hilo. Naam, nilimuuliza awali Florian, uamuzi huo ulifikiwaje?
Uamuzi ulifikiwa kwa kura kupigwa. Kura zilipigwa baada ya watuhumiwa au wanasema wakata rufaa ambao ni wanachama 19 baada ya kujieleza mmoja mmoja, na baada ya hapo kura zikapigwa, na kura hizo ni kwamba asilimia 97.6 ya wajumbe wote wa baraza kuu walikubaliana na uamuzi wa kamati kuu wa kuwafukuza wanachama hao 19, ambapo ni wajumbe watano tu ambao ni asilimia 1.2 walikataa au walisema kwamba wanachama hao waruhusiwe kuendelea, kwa maana kwamba wasifukuzwe. Hawakutoa uamuzi, walibaki bila kutoa uamuzi wowote. Kwa hiyo hatimaye baraza likawa limefikia uamuzi huo.
Naam, wakata rufaa waliohukumiwa Halima Mdee pamoja na wenzake 18 wamezungumza lolote?
Halima amezungumza kwa kifupi na vyombo vya habari baada ya uamuzi huo kupitishwa na baraza kuu la Chadema, na alizungumza kwa kifupi na sentensi hiyo akawa anairudia rudia kwamba kilichofanyika katika baraza hilo ni jambo la kihuni tu, na kwamba mwenyekiti Mbowe anajua kwamba kilichofanyika ni uhuni, kwamba wanachama hawakuwa na uhuru wa kupiga kura.
Kwa ufupi ni kwamba nadhani mlikuwa mnasikiliza kilichoendelea pale, sio upigaji kura, wapiga kura kuwa huru, ila kilichotokea pale naweza nikasema ni uhuni. Unajua mimi nimekuwa niko kimya muda mrefu sana, nitaongea siku nyingine, leo sio wakati mwafaka, lakini wajumbe wa baraza kuu, hata nyinyi mngekuwa huko ndani, kilichofanyika mimi nakuaga nakwepa sana kuzungumza maneno makali kwa sababu naheshimu sana viongozi wangu, lakini sikujua kama Chadema kunaweza kufanyika uhuni wa kiwango hiki. Mimi ni Chadema, nitaendelea kuwa Chadema vizuri tu, lakini kilichofanyika pale my friend, uhuni wa kiwango cha hatari.
Lakini mwenyekiti Mbowe pia alizungumza baada ya muda mfupi baadaye akisema kwamba kura zilipigwa na kila kitu kinafahamika kwamba kura zilipigwa, na mwenyewe akajibu neno lile lile kwamba wanachama waliofukuzwa waache mambo ya kihuni.
Nini mustakabali wao sasa baada ya baraza kuu kuamua hivyo?
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema, ni kwamba kitakachofuata sasa ni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika kumwandikia barua spika wa bunge kuhusu uamuzi wa baraza kuu la Chadema ili spika aweze kuchukua utaratibu wa kibunge, kwa sababu utajua kwamba hawa waliapishwa kuwa wabunge mwaka 2020. Kwa hiyo mengine yatakayofuata ni jambo la kungojea.
Naam, ni mhariri wa Amka na BBC Florian Kaijage akizungumza nami awali. Muswada wa kulinda uhuru wa utoaji mimba kwa taifa zima nchini Marekani umepingwa katika baraza la Senate. Upande wa Democratic waliwasilisha muswada huo kabla ya uamuzi wa mahakama ya juu unaotarajiwa kubatilisha hukumu iliyotolewa katika miaka ya 70 iliyoruhusu utoaji wa mimba. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Sheria hiyo iliyokuwa ikipendekezwa katika mswada uliotupiliwa mbali ni kwa madai kwamba ililenga kulinda haki ya kutoa mimba ndani ya muda wa wiki 24 wanawake wajawazito na si zaidi ya muda huo. Kura zote 50 za Republican na moja ya Democrats zimepinga mapendekezo hayo. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutangazwa kwa matokeo ya kura hizo, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ameelezea kuvunjwa moyo kwa matokeo hayo.
Sadly, the Senate failed to stand in defense of a woman's right to make decisions about her own body.
Ni jambo la kusikitisha kwamba Seneti imeshindwa kusimamia na kutetea haki za wanawake kuhusiana na miili yao. Na hebu tuwe wawazi, raia walio wengi wa Marekani wanaamini katika kulinda haki za wanawake na uamuzi wa wanawake katika kuamua nini kifanyike katika miili yao.
And let's be clear, the majority of the American people believe in defending a woman's right, her choice, to decide what happens to her own body.
Na uamuzi huu wa Seneti unaonyesha kwamba senti haipo katika upande wa wengi.
Sadly, the Senate failed to stand in defense of a woman's right to make decisions about her own body.
Na pia matokeo haya yanabainisha vipaumbele vya wote wanaojali kuhusiana na suala hili. Jambo la msingi itakuwa ni kuchagua viongozi wanaotoa uhuru wa kuchagua mambo yenye tija kwa raia, kwa sababu tunachokiona kwa sasa ni viongozi wa Republican wanatafuta kufanya uhalifu na kuwaadhibu wanawake kwa kuamua mambo yao kwa niaba ya wanawake hao.
And let's be clear, the majority of the American people believe in defending a woman's right, her choice, to decide what happens to her own body. Believe in defending a woman's right, her choice, to decide what happens to her own body.